Awali ya yote nichukue fursa hii kuwakaribisha waandishi wa habari kwenye press yetu hii ya leo, ili tuweze kuzungumza na wana wa Iringa, tuzungumze na wana wa Tanzania. Kwa majina naitwa Frank John Nyalusi, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini. Awali ya yote nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania wote na viongozi wetu wa chama wote na wasio viongozi wa chama wote, hasa baada ya kupata kadhia ile ya kukamatwa na jeshi la polisi. Watanzania walipiga kelele sana, walinisemea sana, chama changu kilinisemea sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Moja, ni kweli nilikamatwa na jeshi la polisi, nilipelekwa kituo cha polisi. Baada ya hapo niliambiwa niwe na ripoti, na hata hivi sasa tunakwenda kuripoti siku ya Ijumaa ambayo ni kesho saa 4. Mengine hatutayazungumzia sana ile ishu ya kukamatwa kwangu kwa sababu bado iko polisi, hatujajua tutapelekwa mahakamani kwa kesi ipi. Kwa hiyo si vyema kama chama tukatoa taarifa ambazo hazijawa confirmed. Pale zitakapokuwa confirmed tutawaambia Watanzania. Lakini leo itoshe kuwashukuru Watanzania waliotupigia kelele mpaka tukaweza kuachiwa na jeshi la polisi. Lakini namba moja, kama chama tunataka tuzungumzie zoezi zima la uandikishwaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Namba moja, kwenye hilo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, mkoa wa Iringa na manispaa ya Iringa kwa ujumla, sisi ndio waathirika nambari moja kwa mkoa wa Iringa kwa takwimu feki za kuandikisha wanafunzi under 18. Sisi ndio tunayoongoza kwa sababu tunazo sekondari za kutosha, tunavyo vyuo vya kutosha. Baada ya kutaka kufoji hizo taarifa zinazotakiwa ziwepo, wametumia hizo weakness za kuwachukua wanafunzi wa form 1, form 2, form 3, form 4 na kuwaandikisha vituo zaidi ya viwili. Taarifa hizo tunazo za uhakika, na tunamtaka mkurugenzi moja atoke hadharani awaambie Wanairinga hao wanafunzi aliowaandikisha, je, watapiga kura? Na kama watapiga kura, je, ataruhusu vyama vya siasa vikafanye kampeni kwenye sekondari zetu? Hilo swali nataka awajibu wa Tanzania. Lakini la pili, kwa kuwa ameandikisha wanafunzi ambao wako chini ya umri haujafikiwa, na Iringa tuna taarifa mpaka marehemu waliokufa wameonekana kwenye hayo baadhi ya majina kwenye vituo. Tunataka atoke hadharani, majina hayo ameyapataje na je ameyaweka wapi? Mpaka ninavyozungumza na nyie hapa leo, hakuna kituo hata kimoja kinachoonyesha majina yaliyobandikwa. Baadhi ya vituo walibandika majina, na baada ya kubandika majina yalichanwa, na kwingine hawakubandika mpaka hii leo. Ni kweli ukienda kwenye sheria ya Tume ya Uchaguzi inasema baada ya kufunga zoezi la uandikishwaji, kitakachofuatia itakuwa ni zoezi la kubandikwa majina, ili kama kuna mtu anataka kuwakatia rufaa awakatie rufaa. Lakini fursa hiyo Iringa tumeikosa kwa sababu hakuna majina yoyote yaliyobandikwa. Kwa hiyo tunamtaka mkurugenzi ambaye ndiyo msimamizi wa uchaguzi atoke hadharani. Kwa nini hajabandika majina kwenye vituo vyote? Ni baadhi yamebandika na baadhi yamenyofolewa. Na je, baada ya kunyofolewa, kwa kuwa yeye ana vyanzo vyote vya taarifa, amechukua hatua gani? Tumtake kama chama ahakikishe hayo majina, kwa kuwa halindi. Kama amebandika hana uwezo wa kuyalinda, basi atoe hayo majina kwa vyama vya siasa, ili vyama vya siasa kama vinataka viwakatie rufaa vipate hiyo fursa ya kuvikatia rufaa. Otherwise tunamtaka atoke hadharani atoe hayo maelekezo ili kila mtu aweze kufaidika. Nambari mbili, uhuni huu waliofanya waandikishaji wa jimbo la Iringa mjini imekuwa rahisi ni kwa sababu waliamua kuongeza vituo vya uandikishaji bila hata kuvitaarifu vyama vya siasa, ili vyama vya siasa viweke mawakala.
Badala yake alikuwa anaamua mkurugenzi pamoja na wasaidizi wake, anaweka kituo anachokitaka, na ndio sababu kuna taarifa zisizo za mashaka kwamba hata watu wazima wenye sifa ya kujiandikisha wamejiandikisha sehemu mbili zaidi ya tatu. Kwa hiyo hao watu hao waliojiandikisha zaidi ya mara mbili mara tatu, tutakosa uhalali wa kuwawekea mapingamizi kwa sababu majina yake mkurugenzi hajayabandika. Kwa hiyo tunataka mkurugenzi aweze kushughulikia.